Ulinzi wa Mungu. Haleluya! Alipokuwa akiwaga, wakaanza kufadhaika, ni nani atatutetea? Ni nani atatupigania tena? Ni nani atatukingia kifua? Mahali pengine watu wengine wakawa wanawashtaki hao wanafunzi, mbona wanafunzi wako wanafanya hivi? Wanafunzi wengine wanafunga, hao mbona hawafungi? Yesu akasema Bwana wao yupo, watafungia nini? Haleluya! Kwa hiyo tunaona jinsi Yesu alivyokuwa na nafasi kubwa kwa hao watu walikuwa wakifadhaika mioyoni mwao. Anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Haleluya! Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mwokozi, sema amen. Amekwenda kuandaa makao mbinguni kwa Baba, makao ya milele. Makao haya tuliyonayo leo yanapita, yana muda mfupi. Inawezekana wewe umeweka tumaini lako hapa duniani, unasema nimefika hapa, nataka nikufungue macho, tunapita. Haleluya! Mfano mzuri, bibi yetu leo amelala hapa, kesha pita kaenda zake. Tunaenda kwenye makao ya milele. Bwana yupo anaandaa makao ya kudumu. Huko mbinguni kuna raha tele. Haleluya! Hakuna magonjwa, hakuna misiba, hakuna wizi kule, hakuna makahaba kule, hakuna walevi kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni mji mtakatifu. Tunaona Yohana anasema sasa, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya
Oh, yes.
ambayo Bwana amekwenda kuiandaa, inashuka kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe. Haleluya! Yesu Kristo anaandaa makao, anawaita kila mmoja mmoja, anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Habari hii imeshatangazwa kwamba kila mtu amwendee Yesu. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kuingia kwa Baba pasipo kupitia kwa njia ya Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakuna kama Yesu. Yesu ndiye njia. Na kushauri leo mtu wa mahali hapa Mlanje, Yesu ndiye njia, njia ya kweli na uzima. Acha maisha haya tuliyo nayo, maisha yako ulio nayo yanapita, uzima ulio nao unapita. Sema amen. Afya ulio nayo inapita, dunia unayoipenda inapita, mali ulizo nazo zinapita, kila kitu kinapita. Sema amen.
Amen.
Kinapita. Hakika Yesu ni wa kudumu. Ndio maana anakuita kwa upole, japokuwa anakuangalia wewe umejichanganya na dhambi, kwanza umejisahau na dunia hii, ndio unatenda ukahaba, unaona kama umefika. Ipo siku kufumba na kufumbua, utajikuta uko mbele za Mungu, halafu atakuuliza swali, ulifanya nini duniani? Haleluya, haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo hiyo, ukishuka chini pale, unaona kabisa pale maneno ya Mungu yanasema, anasema waoga, wachawi, wazinzi wote hawatapata nafasi katika mji ambao Yesu Kristo ameuandaa. Sema amen. Ili uwe na nafasi katika mji ule, heri leo uokoke, mpokee Yesu Kristo aingie moyoni mwako, aweke makao ndani yako, akuongoze. Sema amen.
Amen.
Maana yeye ni njia, njia ya kweli na uzima. Nikwambie mtu wa Mungu, dini yako haitakusaidia chochote. Ndio maana unaingia kanisani lakini bado ni kahaba.
Haitakusaidia chochote. Ndio maana ukiingia makanisani siku za leo, wachawi wapo wamejaa makanisani. Dini haisaidii chochote. Na kinachomsaidia mtu ni kuokoka. Sema amen. Kumpokea Yesu Kristo akae ndani ya moyo wako, abadilishe maisha yako, abadilishe mwenendo wako, akae ndani yako, akuongoze. Sema amen. Kusali sana si jibu. Sema amen. Hata kama ukiwa na dini kubwa, hata kama ukiwa unaingia kanisani kwa kutwa mara tano mara sita, bila kukaa sawasawa na Yesu, sahau kuiona mbingu, sahau kumwona Yesu. Wanaomuona Yesu ni wale waliookoka peke yao, wale waliokubali kukaa na Yesu sawasawa, hao watapenya mbingu. Haleluya! Acha nikwambie, kama unaingia kanisani kwa mazoea, unapoteza muda wako. Heri leo ukubali umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuongoze. Sema amen.
Sema Baba, uponye roho zetu.
Haleluya, haleluya. Cheo chako hakitakusaidia chochote, elimu ulionayo haitakusaidia lolote, utajiri ulionao hautakusaidia chochote. Sema amen. Hata kama ukiwa umesikika ulimwengu mzima, wanakujua jinsi ulivyo, bila Yesu umepotea. Bila Yesu umepotea. Sema amen. Bila Yesu umepotea. Yesu Kristo ni njia. Yesu Kristo ni msaada. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila anayemwamini Yesu hawezi kupotea. Sema amen. Usiyemwamini umepotea. Ninakushauri, mimi mtumishi wa Mungu niko hapa. Tazama maisha yako. Hii leo ni fundisho. Haleluya. Tazama, bibi yetu kaondoka, anafuata nani? Anafuata nani? Oho, hujui, yamkini hata kesho usifike. Halafu wakati huo maisha yako hujatengeneza sawasawa, utalia kilio cha kudumu cha milele. Leo mpokee Yesu, sema amen. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Haleluya! Hakuna uzima mwingine, uzima ni mmoja tu ambao Yesu alijitoa msalabani, akakubali kuteswa, akakubali kuudhishwa, akakubali kudharauliwa, wakamvua nguo, wakampiga mijeledi, wakamgonga misumari, wakampiga mkuki ubavuni. Uzima ule aliotoa Yesu unatosha kwako leo. Yesu aingie moyoni mwako.
Pana slide.
Inawezekana huwezi ukajua muda wako umekwisha, hasa kwa sababu huelewi mtu wa Mungu, unakwenda tu kama mtu ambaye haoni. Oh, mbele kuna mtego, mbele kuna mtego. Yesu anasema atakuja kutuchukua tena, atakuja kuwachukua watakatifu waliookoka, walioishi maisha matakatifu. Kufumba na kufumbua, Yesu anaweza kutokea. Atakukuta uko maeneo gani? Je, atakukuta upo katika ulevi? Je, atakukuta upo katika kuanga, kuroga? Je, atakukuta ukiwa katika ukahaba? Je, atakukuta maeneo gani? Leo tengeneza maisha yako. Yesu ni wa huruma, yeye ni wa upendo. Leo anakuita kwa upole, huku jicho lake linatoa machozi, lakini itafika siku jicho lake litabadilika. Utatamani uone tabasamu la Yesu ambalo lipo leo, hutaliona tena. Yesu atakuwa amebadilika, hasira yake itakuwa imewaka, hakuna msamaha tena. Biblia yangu inaniambia baada ya kufa ni hukumu. Mtu anapotoweka katika ulimwengu huu ni hukumu, sio kuokoka, ni hukumu. Haleluya! Baada ya kufa, unapoitwa marehemu, Ni hukumu. Ghafla unajikuta umesimama kwenye kiti cha enzi. Mungu anakuambia umefanya nini duniani? Unajikuta huko sehemu yako mbaya. Kwa nini uende huko mtu wa Mungu? Kwa nini uende huko mtu wa mahali hapa? Kwa nini uende jehanamu? Kwa nini upotee dhambini? Kwa nini upotelee jehanamu? Yesu Kristo leo yupo, anawaita watu wote kwa upole. Nikukaribishe kwa Yesu Kristo. Haleluya. Dini zote Yesu anawahitaji. Kabila zote Yesu anawahitaji. Rangi zote Yesu anawahitaji. Masikini Yesu anawahitaji. Matajiri Yesu anawahitaji. Na Yesu anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Mbingu ingekuwa ya matajiri, masikini wangeenda wapi? Mbingu ingekuwa ya wazungu, wa Afrika tungekuwa wapi? Mbingu ingekuwa ya weupe, sisi weusi tungekuwa wapi? Mbingu ingekuwa ya warefu, wafupi tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Anasema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Haijalishi hali ulio nayo, haijalishi umasikini ulio nao, haijalishi tabu unazopitia, Yesu anasema njoo kwangu. Haleluya. Njoo, njoo. Haleluya. Baba njoo kwa Yesu, mama njoo kwa Yesu, kijana njoo kwa Yesu, watu wote njoo kwa Yesu. Haleluya. Yesu anawaita kwa upole, Yesu anawaita kabisa kabisa. Karibu, karibu kwa Yesu Kristo. Tusimame. Page number 98, 38. Ya ulinzi wa Mungu. Haleluya. Alipokuwa akiwaga, wakaanza kufadhaika. Ni nani atatutetea? Ni nani atatupigania tena? Ni nani atatukingia kifua? Mahali pengine watu wengine wakawa wanawashtaki hao wanafunzi. Mbona wanafunzi wako wanafanya hivi? Wanafunzi wengine wanafunga, hao mbona hawafungi? Yesu akasema Bwana wao yupo, watafungia nini? Haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi Yesu alivyokuwa na nafasi kubwa kwa hao watu walikuwa wakifadhaika mioyoni mwao. Anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mwokozi.